Ili kalisimamie wanawake wenzio wanadunda wanaume zao. Waambie msiwapige wakina baba. Sisi tunawategemea. Hakuna mwanamke bila mwanamume. Wanatukera ndio, tusiwapige. Kuna huyo mwenyewe alikuja hapa amedundwa, mkewe kamng'ata mgongoni, mkimwona mnaweza mkalia. Haya, namuuliza wakati anakung'ata ulikuwa unafanyaje? Sasa mimi nitamfanya nini? Utamfanya nini vipi? Si unamsukuma? Mtu anakung'ata namna hii kweli na mangumi namna hii. Baba kapigwa yule kweli kweli. Kumbe kuna vipigo kule. Kwa hiyo mtazame vipigo vya kina baba navyo ni hatari. Na kwenye familia mama akiwa anampiga baba na watoto wakiona ni kitu kibaya sana, hasa kwa watoto wa kiume. Kinawamaliza nguvu za kujiamini na kufanya vitu vingine. Na mtoto wa kiume anajuta kwa nini nilizaliwa mwanamume kama mama anampiga baba. Maana anajua kwamba naye pia atadundwa. Kwa hiyo nendeni mkatoe elimu ya ukatili wa kijinsia kwa pande zote, wanawake na wanaume. Sasa wanawake tumekuwa na mabavu mno. Ubavu huu tufanye kwa kutafuta fedha, sio kwa kupiga hawa kina baba.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Hanang Almishi Hazal amekiri kuwepo kwa matukio mengi ya wanaume kupigwa na kunyanyaswa na wake zao, huku DC Michael John Semindu baada ya kula kiapo ameahidi kutekeleza maagizo ya mkuu wa mkoa wa Manyara.
Kwa upande wa Hanang mwaka jana kiukweli asilimia ilikuwa ni kubwa, lakini jinsi ambavyo tunatoa elimu na kuweza kuwachukulia hatua mapungufu hayo mapungufu ya wanawake kuwapiga wanaume yanapungua. Lakini pia tunao mkakati sisi kama wilaya kuhakikisha kwamba tunawaelimisha kina mama, kwa sababu mapenzi sio kupigana, na ili mwanamume akupende sio eti umpige. Sio jambo jema kabisa kabisa, kwa sababu mtoto anapoona mama anampiga baba halina afya hasa kwa watoto, halina afya hasa kwa watoto.
Kezo yangu ya kwenda kuanzia nayo kazi, na mnaelewa swala la ukatili ni jambo la nchi, na mimi kama mkuu wa wilaya nitaenda kuanza nalo na timu ambayo nitaikuta kule.
Katika hatua nyingine, RC Sendiga amewaagiza wakurugenzi watendaji pamoja na viongozi wengine kuwasimamia watumishi katika kada za afya pamoja na elimu, kwa kuwa kumekuwa na malalamiko mengi juu ya kada hizo.
Kwa nini hamwasimamii walimu wenu, baadhi ya watendaji kwenye sekta ya afya ambao hawana uadilifu? Maana ndio kada mbili ambazo zinapigiwa kelele kila siku. Lakini kama bado changamoto ni kubwa, maanake pia usimamizi una changamoto. Makatibu tawala na wakurugenzi, nendeni mkasimamie watendaji wenu.